Mimea inatumia nishati ya jua kufanya usanisinuru, kutengeneza chakula kwa kutumia carbon dioxide na maji ya mvua. Inazichanganya kutupa vyakula. Usanisinuru ni njia ya mimea kutengeneza chakula kwa kutumia carbon dioxide na maji. Usanisinuru ni njia ya mimea kutengeneza chakula kwa kutumia mwanga wa jua kutengeneza glucose na oxygen. Ili mimea ikue na kuchipusha majani, inahitaji jua, carbon dioxide na maji. Ukiweka vyote vitatu pamoja utaona inatengeneza glucose na oxygen tunavyovihitaji. Usanisinuru ni poa sana, mimea tunakula tunashiba sana, tunakupa nguvu za kupambana, glucose tunaitengeneza, cheki mili yenu inavyopendeza, hewa chafu sisi ndio tunaimeza, kisha hewa safi tunaisambaza, cheki ninavyoringa na hiyo hewa, kama menisoma semeni yeah. Usanisinuru ni njia ya mimea kutengeneza chakula kwa kutumia carbon dioxide na maji. Usanisinuru ni njia ya mimea kutengeneza chakula kwa kutumia mwanga wa jua kutengeneza glucose na oxygen.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!